Titus Kiprono, mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Patkwanin, kaunti ya Baringo, ameaga dunia baada ya kuzama katika mto wa Kimao alipokuwa akivua samaki na marafiki zake. Adho Isako na taarifa hiyo.
Sina kitu imejaa maji bana.
Titus alikuwa akifanya uvuvi na marafiki wenzake wakitumia mashua, lakini baada ya hayo marafiki hao waliona afadhali waogelee katika eneo lenye kina kirefu zaidi katika mto huo.
Huyo kijana ni watatu kuzama kwa hii mto. Hapo imekuwa danger zone. Tungewasihi tafadhali, kuna sehemu ambayo ni very deep, lazima kila mtoto aandamane na mtu mkubwa, mtu mzima, na ni mtu ambaye anajua mambo ya maji.
Babake marehemu Sylvester Kipsoi anasema kuwa alikuwa na matumaini mengi na alijua kuwa mtoto wake angefanya vyema katika mtihani wa kitaifa mwaka huu.
Asubuhi ndio tulipoingia hapa, tumeweza kuzunguka na wananchi kona wote kuhakikisha kwamba labda angalau imetoka nje, na mpaka saa hii hajaonekana mahali popote.
Chifu wa eneo hilo Andrew Rumea anasema kuwa wapiga mbizi watakuja kutafuta mwili wa marehemu ambao bado uko majini na kuhimiza serikali ya kaunti ihakikishe usalama katika eneo hilo ili kitendo kama hicho kisifanyike tena.
Kuweka samaki hapa nje, watoto wanakuja kwa watumaini watapata kitu angalau ya mboga.
Tutakuja kule kujaribu kusecure na kuona tutasaidiana na community hapa namna gani ili tusipate kukuja tena kulia kwa maafa mengine.
Ado Isako, Runinga ya Citizen.